Habari za wakati huu mtazamaji, najua uko poa kabisa. Karibu sana kwenye exclusive interview Msasa Online, popote duniani unatupata. Tuko na mtoto wa Malkia Rose Muhando, atajitambulisha mwenyewe jina lake, alafu tutaanza kupiga story. Hongera kwanza, umependeza sana.
Asante.
Siri ya kupendeza leo ni nini?
Hata sijui. Nadhani ni excitement tu kwa ya siku ya leo ni nzuri and we have to look good. That's it.
Ya, umejipangilia mwenyewe ama ulikwenda kwa?
Mwenyewe tu.
Hongera sana, kumbe mitindo uko vizuri. Tuna furaha leo kupata fursa kuzungumza na wewe. Ungeweza kujitambulisha mtazamaji aweze kukufahamu.
Okay, naitwa Gift Gibson, ni mtoto wa kwanza. Na
Okay, sawa sawa. Unajisikiaje leo mama anakwenda kuzindua album yake? Kwa kipindi kirefu mashabiki walisubiri, walikuwa wanapata single single, sasa hivi wanakwenda kupata package ya album. Unajisikiaje kwa siku ya leo?
Najisikia vizuri. Yeah.
Okay, unategemea kuona kitu gani?
Blessings, baraka. Yeah, kwa sababu ina upako. Yeah.
Sawa sawa. Mama amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu, wimbo wa Secret Agenda sasa hivi unashika top kule. Unapata faraja kuona kiasi gani mashabiki wameendelea kumpa nafasi kubwa, lakini Mungu pia ameendelea kumpa kibali kikubwa cha kuendelea kuwahubiria watu na kugusa maisha ya watu.
Najisikia vizuri. Yeah. Pale shetani alipoona kwamba ameshinda, lakini Mungu aliyempaka mafuta ahadi yake hawezi kufa. Yeah, she's anointed. Amebarikiwa na Mungu anamjua kwa jina lake. So nothing can ever take that from her. Yeah.
Mama alizungumza kwenye exclusive interview ambayo amefanya na kituo cha Clouds, akazungumza mazito magumu aliyopitia kipindi wakati mama anapitia magumu yale kama watoto wake. How was it? Yani mlikuwa mnajisikia vipi kipindi kile mpaka anasema alitekwa, yani alipitia magumu mengi sana
It's natural, yani kwa watoto lazima ujisikie vibaya and psychologically imetu affect somehow.
na aliteseka sana.
Yeah.
Poleni sana. Najua mlikuwa mna kipindi kigumu, lakini Mungu amewavusha na hii leo tunakuja kuenjoy, kufurahi naye pamoja, anakwenda kuachia kitu kizuri. Unapenda kuambia nini mashabiki wa mama, lakini pia wanaopenda muziki wa Injili?
Waisikilize na pia waangalie, wasikilize ujumbe pia. Yeah.
Kuna kitu kizuri sana. Wewe ushasikiza albamu yote?
Yeah, nimesikia.
Yeah, vipi mawe yaliyoko? Mimi watamanishe waambie wajiandae kwenda ku stream huko, kwenda kutazama YouTube na kwenye mitandao mingine.
Inakujenga kiroho kwa sababu anayoimba ni anatoka straight from the Bible. Yeah, yani ana interpret Biblia na anaitumia vizuri. So watabarikiwa kwa hilo.
Yaani kuna madini ya kutosha ambayo yamebeba upako kutoka kwenye Bible.
Oh yes.
Kwa mtu akisikiliza mwenye shida ataponywa.
Obvious, ukiamini unapona. Watu wanapona kupitia runinga za TV kwa mahubiri. Kwa nini sio nyimbo? Yeah.
Mwisho wa mwaka huu, Christmas na mwaka mpya, neno moja kwa watazamaji ambao tunakwenda kufunga mwaka. Tunajua mwisho wa mwaka kuna mambo mengi kweli kweli na nini.
Wafunge mwaka na Yesu. Yeah. Yani the only place you can celebrate your new year ni kanisani. Yeah.
Yeah, of course, kabla sijamaliza, nitakuwa na jambo moja tu la mwisho kidogo, neno moja kwa mashabiki wa mama.
Asanteni sana kwa kumpenda. Nashukuru sana kwa sababu mmeonyesha jinsi gani mnampenda. Na tunashukuru kwa support yenu and we can't do anything without you guys and asanteni sana. Yani I can't thank you guys enough, ila tunawashukuru. Mungu awabariki mno.
Asante sana.
Hongera sana, siku leo ni kubwa. Nataka utufahamishe namna ambavyo umejipanga kwa ajili ya siku ya leo na uzinduzi rasmi wa albamu yako Secret Agenda.
Mimi nimejipanga vizuri sana na nadhani saizi watu walioko majumbani wanaona live. Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana. Nimejipanga kama ikitokea performance basi nimejipanga nitaperform namna gani. Kama ikitokea kuimba kapela najua nimejipanga namna gani. Kwa kweli nimejipanga, niko full kabisa.
Na ni albamu yako ya 9 na haujamshirikisha msanii yeyote.
Ndio.
Na kuna watu Tamani kuona pengine umewashirikisha wasanii ambao wamejitokeza leo kwenye kukusupport.
Yeah.
Tumeona orodha ni ndefu sana.
Nashukuru.
Ulikuwa na ujasiri kiasi gani kumwalika mtu ambaye haujamshirikisha kwenye album?
Sisi katika Kristo tuseme sisi ni ndugu wa moja, na ilikuwa lazima niwashirikishe, maana sisi wote ni watoto wa ufalme mmoja, yani ufalme wa Mungu. Tunafanya kazi katika ofisi moja, ofisi ya Mungu mwenyewe ambaye ndio baba yetu. Kwa hiyo niliwashirikisha kama ndugu, kama wenzangu kabisa. Na nashukuru wamekuja.
Naam, tumeona umepata support ya waziri
Yes.
Nchemba, na mpaka sasa hivi tukio naona limefana kidogo, umejipanga vizuri.
Ndio. Nashukuru.
Tufahamishe namna ambavyo ulitaka kujiandaa ili iwe tukio kubwa, ikizingatiwa umemwalika waziri wa nchi.
Ndio.
Ndio, tukio ulikuwa umejipanga kiasi gani ili uhakikishe unampa heshima yake?
Nilikuwa nimejipanga vizuri. Kwanza yeye ni kiongozi wa nchi, lakini pia kiongozi wa nchi ni kama mzazi kwetu. Kwa hiyo furaha yangu na fahari yangu ni kuona kwamba katika tukio langu lolote ambalo ningeliandaa, hata kama nilingeliandaa wapi, nilitamani nimuone kiongozi mmoja wa serikali akishiriki katika tukio langu, kwa sababu wao ndo walezi wa taifa, walezi wa vijana, walezi katika muziki wetu. Kwa hiyo nilifurahi kuona kiongozi wa serikali anashiriki tukio langu. Yes.
Na tunaona Rose Muhando bwana, kila ukiachia nyimbo Mungu anabariki zinafika mbali sana. Tumeona kama kwenye Secret Agenda imekuwa ni nyimbo kubwa ambayo imepanda sana.
Yeah, sana. Ndio.
Mapokezi ambayo tumeyapokea mpaka sasa tunayafurahia ndio ambayo ulitegemea kuyapokea ama imekuwa makubwa, imekuwa kama surprise kwako?
Yaani katika namna ya kawaida sikufikiria, kiukweli sikufikiria. Lakini pia katika ulimwengu wa roho nilifikiria kwa sababu ninajua nini niliongea na Mungu, ninafahamu nini nilizungumza na Mungu. Kwa hiyo nilijua kwamba kila kitu, kwa sababu kuna zile nyimbo mtu unafanya kwa sababu una kipawa, alafu kuna zile nyimbo unafanya Mungu amesema ufanye. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu amesema ufanye kinakuwa na nguvu kuliko kile umefanya kwa sababu una karama. Yeah.
Na nimesikiza sana ule wimbo bwana, ndani yake mkuta kuna maneno fulani hivi kama tunasema sisi ni kama ya vichambo. Watu wale wa nje ya dunia wakasema kwamba aisee, Rose bwana huwa tunampendea hapa. Wakati unaandika na yale maneno ya kama magumu fulani hivi ambayo aisee yanakuwa kama ni magumu, huwa
Kama neno gani?
anasema kama sijui pale sijui vigingi sijui ni yani vitu viko vingi sana.
Unajua, ngoja nikwambie, ukitaka kufikisha ujumbe kwa mtu kuna namna ya kufikisha. Kama ni ujumbe wa neema utaenda kama neema. Kama ujumbe wa maonyo utasimama kama maonyo, na maonyo siku zote yanakuwa na ukali ndani yake kidogo. Yes.
Lakini pia tumeona mwanao Gift akafika hapa.
Yeah.
Imekuwa ni surprise kwa watu wengi zaidi.
Ndio.
Watu wengi wakasema kwamba bwana Rose kwa nini alikuwa anamficha mwanae na
No, mtoto wangu mimi tangu akiwa mdogo sana amekulia shule boarding mpaka leo bado yuko shule. Kwa hiyo mara nyingi sana kuonekana ilikuwa ni ngumu kwa sababu amekuwa shule. Yeah.
Madam Rose, tumeona wimbo wako unachezwa mpaka na wanajeshi wa Marekani kule TikTok na trend. Ulijisikiaje kuona hivyo?
Nimesikia furaha sana kuona wanajeshi wa Marekani wanacheza TikTok, wazungu wa nani, nchi nyingi, all over. Kwa hiyo furaha yangu ni hiyo. Nimefurahi sana na nimeona ukubwa. Unajua kuna nyimbo nzuri na kuna nyimbo kubwa. Kwa hiyo naomba pia watu watambue kuna nyimbo nzuri na kuna nyimbo kubwa. Kwa hii ni kubwa, kwa hiyo nimefurahi sana.
Umeshika trending pale.
Umekuta wapi?
Video.
Unaonaje, umekuta wapi? Taarifa umezipataje?
Yeah, nazipata, si mimi mwenyewe naangalia kwa simu yangu naona.
Katika hizi album ya 9 hii ni album ipi ambayo kwako wewe the best album bora?
Album bora ya kwanza kabisa ambayo nilifanya, Mteule Uwe Macho. Hiyo kwangu mimi ni album bora kwa sababu ndio ilinitambulisha. Lakini pia hii ni album bora zaidi kwa sababu pia kwa mara ya kwanza imeniweka barabarani vizuri sana kwa wimbo wa Secret Agenda.